Wapendwa wasikilizaji wa Radio TaaBoraFm, karibuni katika tafakari ya neno la Mungu leo Jumapili tarehe 10 mwezi wa 11 mwaka 2024. Leo kanisa linaadhimisha Dominika ya 32 ya mwaka B. Masomo yetu ya leo ni kama ifuatavyo. Somo la kwanza linatoka kitabu cha kwanza cha Wafalme sura ya 17 aya ya 10 hadi aya ya 16. Somo la pili linatoka waraka kwa Waebrania sura ya 9 aya ya 24 hadi aya ya 28. Na somo la Injili linatoka Mwinjili Marko sura ya 12 aya ya 38 hadi aya ya 44. Karibuni wapendwa wasikilizaji, tusikilize somo la Injili takatifu. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Marko sura ya 12 aya ya 38 hadi aya ya 44. Yesu aliwaambia katika mafundisho yake, jihadharini na waandishi wapendao kutembea wamevaa mavazi marefu na kusalimiwa masokoni na kuketi mbele katika masinagogi na viti vya mbele katika karamu, ambao hula nyumba za wajane na kwa unafiki husali sala ndefu. Hawa watapata hukumu iliyo kubwa. Naye akaketi kuelekea sanduku la hazina, akatazama jinsi mkutano watiavyo mapesa katika sanduku. Matajiri wengi wakatia mengi. Akaja mwanamke mmoja mjane maskini, akatia senti 2, kiasi cha nusu pesa. Akawaita wanafunzi wake akawaambia, amin nawaambia, huyu mjane maskini ametia zaidi kuliko wote wanaotia katika sanduku la hazina. Maana hao wote walitia baadhi ya mali iliyowazidi, bali huyu katika umaskini wake ametia vyote alivyokuwa navyo, ndiyo riziki yake yote pia. Neno la Bwana. Sifa kwako, e Kristo. Wapendwa wasikilizaji wa Radio TaaBoraFM, karibuni katika tafakari fupi ya neno la Mungu, ambapo Mama Kanisa leo anatukumbusha faida za sadaka na matoleo. Katika somo la kwanza tunamuona Nabii Eliya katika mahangaiko yake kama binadamu, anakutana na mama mjane na kumwomba kipande cha mkate. Mama huyu anaunga kidogo na mafuta nyumbani mwake, lakini kwa kidogo alichonacho akakubali kumtengenezea Nabii Eliya mkate. Mungu anambariki mama huyu kwa sababu alitoa kile kilichokuwa kama akiba yake. Tunaona kapu lake la unga halikupungua na chupa ya mafuta haikuisha. Katika somo la pili, Kristo ni sadaka takatifu sana. Yesu alijitoa sadaka mara moja tu pale msalabani kwa ajili ya dhambi za ulimwengu mzima. Hata leo katika misa takatifu, kwa njia ya padre, Kristo anamtolea Mungu Baba mwili na damu yake takatifu kama alivyojitolea pale msalabani kwa ajili ya dhambi za ulimwengu mzima. Kama tunavyosoma katika maandiko matakatifu, kila ukuhani hutolea dhabihu si tu kwa ajili ya dhambi za watu, bali pia kwa ajili ya dhambi zake mwenyewe. Tunaipata waraka kwa Waebrania sura ya 5 aya ya 3. Wapendwa wasikilizaji, sadaka ya misa takatifu ni kubwa kuliko sala zote. Kwa maana nyingine, misa takatifu ni kilele cha sala na sadaka zote.
Katika somo la Injili tunamuona Kristo akiwakemea wale wote wanaotoa sadaka kwa sababu ni ziada katika mali zao au ili waonekane na watu. Mwanamke mjane alitoa senti 2 iliyokuwa akiba yake. Kama tunavyosoma katika maandiko matakatifu, tafuteni kwanza ufalme wa mbinguni na mengine yote mtapewa kwa ziada. Injili ya Mathayo sura ya 6 aya ya 33. Yesu anaona sadaka ya huyu mama mjane ni kubwa kwa sababu mama huyu anaitoa kwa moyo wa imani kwa ajili ya ufalme wa mbinguni. Wapendwa wasikilizaji, sadaka ni kumtolea Mungu kitu chochote chema na kikamilifu kwa ajili ya kumshukuru, kumwomba toba, kuomba neema, kuomba baraka na ulinzi wake. Kwa njia ya matoleo tunamrudishia Mungu zawadi alizotujalia kama shukrani kwa mema mengi anayotujalia. Wapendwa wasikilizaji, utoaji wa kweli ni kutoa nafsi zetu kwa Mungu kama dhabihu takatifu ya kumpendeza, kama maandiko matakatifu yanavyotuambia, na wasii kwa moyo wote, mtoleeni Mungu miili yenu kama dhabihu iliyo hai, takatifu na ya kupendeza. Tunaipata waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi sura ya 12 aya ya kwanza. Kujitolea kwa Mungu kama sadaka ni pamoja na kuipa nidhamu miili yetu na kuitumikisha kwa kufunga na kusali ili kushinda tamaa za mwili na kukwepa vishawishi vinavyotufanya tuanguke dhambini, pamoja na kuwasaidia wahitaji. Katika masomo yetu ya leo, Kristo anatukumbusha mambo yafuatayo. Moja, kutoa kwa imani. Mungu ambaye ni muweza wa yote ndiye anayeyalinda maisha yetu, na kwa kumtolea yeye basi anatuzidishia neema na baraka zake. Kama neno la Mungu linavyotuambia, kwa imani Abeli alimtolea Mungu dhabihu iliyokuwa bora kuliko ile ya Kaini, na Mwenyezi Mungu akambariki. Tunaipata waraka kwa Ibrania sura ya 11 aya ya 4. Pili, kutoa kwa upendo. Tunatoa sadaka kwa sababu tunampenda Mungu, na sadaka ni zawadi kwa Mungu kwa mema mengi anayotujalia. Pia tunakumbushwa kuwajali binadamu wenzetu wenye shida mbalimbali kama wagonjwa, yatima, wazee na watu wasiojiweza. Yote haya tunapoyafanya kwa upendo, basi Mungu hutubariki. Tatu, kutoa bila manung'uniko. Sadaka ya kweli hutolewa kwa moyo mkunjufu bila ya manung'uniko moyoni. Katika somo la kwanza tumeona jinsi Mungu alivyombariki huyu mama mjane. Lile kapu la unga halikuisha wala ile chupa ya mafuta haikuisha, sawasawa na neno la Bwana kwa kinywa cha nabii Eliya. Hii ni kwa sababu mama mjane alitoa kwa moyo bila manung'uniko. Nne, kupatana na Mungu pamoja na jirani. Wapendwa wasikilizaji, dhambi hututenga na Mungu, lakini pia hutufanya tukose baraka za Mungu kwa njia ya matoleo. Tunahaswa kuomba msamaha na kutoa msamaha ili sadaka yetu iweze kupokelewa na Mungu, nasi tuweze kupata baraka na neema zake. Tano, sadaka kamili huleta maumivu. Wapendwa wasikilizaji, sadaka sio mchango au ziada ambayo haina kazi ndio tunamtolea Mungu. Sadaka ni zawadi kwa Mungu kwa mema mengi anayotujalia. Kumbe zawadi kwa Mungu lazima iwe nzuri, bora na yenye maumivu. Katika Injili tunaona matajiri walitoa fedha ambazo zilikuwa ni ziada katika mifuko yao, lakini mwanamke mjane alitoa senti 2 ambayo ilikuwa ndiyo pekee katika hazina yake. Kumbe sadaka kamili huleta maumivu ya ndani kwa sababu tunatoa kile kilicho bora na kizuri zaidi kwa ajili ya Mungu. Wapendwa wasikilizaji, mara nyingi tunakosa baraka za Mungu kwa sababu ya ubinafsi wetu. Kama maandiko matakatifu yanavyotuambia, leteni sadaka kamili ghalani mwangu ili kiwepo chakula cha kutosha. Nijaribuni kwa njia hii, nami nitayafungua madirisha ya mbinguni na kuwatiririshia baraka tele. Na tunaipata kitabu cha Nabii Malaki sura ya 3 aya ya 10. Wapendwa wasikilizaji wa TaaBoraFm, tunafundishwa kujali binadamu wenzetu na kuwasaidia kwa yale yote tuliyojaliwa na Mungu. Tuwe na moyo wa ukarimu kwa wote wanaohitaji msaada wetu, kama wagonjwa, wajane, wazee, yatima na watu wote wasiojiweza, kwani kwa kufanya hivyo Mungu hutumiminia baraka zake na baadaye kushiriki ufalme wa mbinguni, kama neno la Mungu linavyotufundisha: njooni enyi mliobarikiwa na Baba yangu, pokeeni ufalme mliotayarishiwa. Maana nilikuwa na njaa mkanipa chakula, nalikuwa na kiu mkanipa maji, nilikuwa mgeni nanyi mkanikaribisha, nilikuwa uchi mkanivika, nilikuwa mgonjwa nanyi mkaja kunitazama, nilikuwa gerezani mkaja kunitembelea. Ndipo Mungu akasema, kweli nawaambieni, kila kitu mlichomtendea mojawapo wa hawa ndugu zangu wadogo, mlinitendea mimi. Injili ya Mathayo sura ya 25 aya ya 34 hadi aya ya 40. Tumuombe Mungu kwa maombezi ya Bikira Maria tujaliwe moyo wa utoaji ili Injili ya Kristo iweze kutangazwa vema. Pia tumuombe Mungu atujalie moyo wa kuwajali wote wanaohitaji msaada wetu. Tafakari hii imeletwa kwenu na mimi Frateri Dismas Martin Mwase kutoka Jimbo Katoliki la Zanzibar, ninayesoma masomo ya teolojia mwaka wa 3 katika Seminari Kuu ya Mtakatifu Paulo Mtume Kipalapala, Jimbo Kuu Katoliki Tabora. Tumsifu Yesu Kristo.